Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kufanya operation kule, aanze kutengeneza mazingira ya kiusalama, kupata taarifa za ndani kwamba hawa wote walioajiriwa wote ni Watanzania. Kama kuna raia wageni, je, wamefuata utaratibu? Sasa hizo operation tunaingiza gharama kubwa za serikali bila utaratibu, lakini waliokuwa kwenye viwanda, kwenye maeneo ya ajira ni Watanzania wenzetu, na waliokuwa nje wanaotafuta kazi ni Watanzania wenzetu. Tumeelewana? Watoto wamesoma, shule zimejengwa, wana elimu za form 4, wana ujuzi, wana kazi hamna. Lakini idara ya uhamiaji na vyombo vya ulinzi na usalama vikifanya operation, vinakuta watu wameajiriwa hawana vibali, sio raia, na wengine hata Kiswahili hawajui kabisa. Lakini unakuta kuna Watanzania pale pale nao wanafanya kazi, na wakichukuliwa wanaona wenzao wachukuliwa mchana kweupe, na wengine walikuwa wanapambana kuwaficha, na mara nyingi hao ndio wanapewa nafasi za juu za kufanya maamuzi, wao wako chini. Sasa ndio maana nikasema hii ya uhamiaji haramu ni jina zuri ukikaa ukisoma kwenye dokumenti na kuzifanyia kazi, lakini tafsiri ya uhamiaji haramu kwa wananchi bado hawaioni haramu kama ile haramu tunayosema kwamba hiki kitu ni haramu. Wao kule wanakumbatia. Tunataka kila mtu aone uhamiaji haramu ni kitu haramu, ni kitu dhambi, ni kitu ambacho kinachukua huduma zetu za kijamii, fursa za mikopo, fursa za ajira, fursa zingine, mipango ya serikali, bajeti haziendi vizuri. Kigamboni mnajua mna watu 150,000, kumbe mko 190,000, huduma hazitoshi. Tumeelewa ndugu zangu? Kwa hiyo kila mtu akilijua hilo, akiwa ameajiriwa kwenye kampuni yoyote, lazima ajue kwamba sisi wazawa ndio kipaumbele, na kama kuna mtu ni mgeni, utaratibu unasema kwenye kiwanda hiki wanatakiwa wawe wageni wangapi? Yaani mtu akianzisha kiwanda, kuna teknolojia mpya, anaweza kuambiwa basi kwenye kiwanda chako hiki usizidishe wageni kadhaa. Sasa tunahitaji Watanzania wenzetu walioajiriwa humo kwenye viwanda, kwenye makampuni, kwenye taasisi mbalimbali, walijue hilo kwamba kama kuna watu ambao wameshika nafasi ambazo hawastahili, wapige kelele ili vyombo vyetu vichukue hatua mapema. Vinginevyo ikienda hivi kimya kimya, gharama za operation ni kubwa. Tunatumia vyombo vyetu vya ulinzi na usalama sehemu nyingine ambapo wanatumia professional yao kubwa, wakati ni jambo ambalo lingeweza kufanywa hata na mtu wa darasa la 7 tu, hata ambaye hajasoma kabisa, kutambua huyu mtaani kwetu huyu si raia, hahitaji elimu ya darasa la 7 wala chuo kikuu, kwa sababu tunajuana sisi. Yaani ukianza kuongea tunajua huyu sio mwenzetu, kweli si kweli? Lakini tunahayakumbatia. Tungefanya wote kwa 100%, hakuna mhamiaji haramu yoyote angekatiza Tanzania hii. Sawa jamani? Lakini niseme kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, masikitiko makubwa kwa wenzetu wanaokumbatia wahamiaji haramu. Sheria za nchi zinatoa fursa kwa mtu ambaye si raia kufanya kazi na kupata huduma mbalimbali za kijamii ikiwemo afya, elimu, nini. Sheria za nchi yetu zinatoa fursa hiyo. Kwa hiyo hakuna sababu ya mtu kumficha mtu ambaye sio raia. Afate utaratibu wa ripoti, tujue kama ni mlowezi, kama ni nani. Tumeelewa ndugu zangu? Kwa hiyo mimi nasema kati ya operation ambayo ni rahisi ni hii ya kuwafichua wahamiaji haramu, kwa sababu kwanza inawanyima haki za kupata huduma. Tunapotoa mikopo ya kwa vijana na ya kina mama, wapo wanapata. Juzi sisi tumetoka kufukuza watu kule Pemba Mnazi, wamekuja sijui ni wa Japani, sijui wametoka wapi, wa Korea, wanatoa mikopo, wanataka kutoa mikopo kwa wananchi kwa masharti wanayoyajua, sio kazi yao na hawajasajiliwa kwa ajili ya kazi hiyo. Lakini wananchi wetu wapo, wanafika huko kwenye mikutano yao, wanaenda chini kwa chini usiku. Kwa hiyo lazima tubadilike. Na mimi ninachosema jamani, dunia hii tunaishi kama kijiji, lakini si salama.
Unastahili Kwa hiyo tumefurahi sana Mheshimiwa DC kwa kweli kuja kutupa baraka jambo hili, na tunakuahidi.
Tumeelewana? Sio salama. Dunia ya sasa si salama. Kila mtu ana jukumu la kulinda ulinzi na usalama wa eneo analoishi.
Kila mtu ana jukumu la kushiriki kutoa taarifa mbalimbali zinazohusu uhalifu na viashiria vyovyote vile vya uvunjifu wa amani. Lazima kila mtu ashiriki. Sawa jamani? Jukumu la ulinzi na usalama la kuhakikisha sio la vyombo tu. Ingekuwa jukumu hilo ni vyombo na teknolojia, basi Marekani kule tusingesikia watu wanavamiwa wanapigwa. Si ndio wenye teknolojia za juu? Lakini kila siku tunasikia wamevamia mtaa, wameua watu, wamefanya nini. Tafsiri yake ni kwamba level ya swala la usalama, ili vyombo vyetu vifanye kazi vizuri, vinahitaji taarifa. Na taarifa hizi zitoke kwa wananchi, zitoke kwa viongozi wa serikali za mitaa, zitoke kwa mabalozi wa nyumba kumi kumi wale wa CCM. Maanake wale wenzetu mifumo yao imeshuka mpaka chini huko. Sisi tunaishia serikali za mitaa. Kila mtu ashiriki. Wavuvi wanaovua pale feri wajue ile kazi ni yao, sio ya wahamiaji haramu. Vijana wanaokaa kwenye vijio wanacheza pool wanafanya nini, wajue huyu mwenzetu tulionaye si raia. Aliyeajiriwa ofisini, serikalini, kwenye taasisi za fedha, kwenye taasisi za makampuni ya biashara, sijui viwanda, lazima kila mtu ajue kwamba huyu si raia. Sasa amepitia vigezo vyote hivyo, ni jukumu letu sisi vyombo. Lakini sisi tuambie tu mtaani kwetu tunawaona wananchi wawili au mmoja, tunavyomwona mwenendo wake sio raia. Vyombo vitakuja vitafanya kazi. Wenye vitu wa serikali za mitaa wapo, watendaji wapo. Kwa hiyo ni wasii, operation hii ni ya muhimu. Na hapo niseme kwamba nchi inavyoelekea kuwa na uwekezaji mkubwa, tuna uwekezaji wa treni ya umeme ile SGR, tuna miradi ya umeme ya Stiegler's Gorge, tuna miradi ya mabomba ya mafuta. Ni miradi mikubwa ya kimkakati ya kitaifa na inachukua vijana wengi na ajira nyingi. Tusipokuwa makini, tutajikuta kuna fursa hizi ndogo ndogo, wamama wanaopika chakula huko, wamama wanaoandaa catering, wanaotoa huduma mbalimbali za vikampuni, watakuwepo wahamiaji nyuma, anaajiri vijana wa Tanzania kama wanne. Yeye kazi yao ni kutoa vitu store, kuwapa, wanapeleka. Sisi tukiwa tunapiga makofi, miradi hii inatoa ajira nyingi kwa vijana, kumbe wako wenzetu nyuma wamewaka mbele tu vijana watano watatu wa Kitanzania wanafanya wao. Kwa hiyo kila Mtanzania awe na uchungu na rasilimali za nchi hii na fursa za huduma mbalimbali zinazopatikana, ziwe za mikopo za nini, ili tuwafichue hao wahamiaji haramu. Tukiweza kufanya wote hiyo operation hii asubuhi, tunatangaza kwamba uhamiaji haramu Kigamboni sifuri, kwa sababu wanaopita kwenye fukwe za bahari huko, sisi tunaona wanafanya shughuli za uvuvi masaa 24 huko kule. Sasa wanapitia wapi hatujui. Kwa hiyo kuna wenzetu wanaotusaliti kwenye hii mipango, wanawaona wanawaacha, mwisho tunawakamata mitaani, lakini wamepita huko huko. Sawa ndugu zangu. Kwa hiyo niseme kwamba mkakati huu ni mzuri, na hapa tupo kwa ajili ya kutafsiri kwenye operation. Na ili operation hii izae matunda, lazima kila mtu ajipange. Kama una dada na kiboyfriend chake Kimalawi, mwite pembeni kwanza. Bwana huyu ameenda kujiandikisha ni mlowezi. Sawa jamani? Tumeelewana eh? Kwa sababu sheria zinatoa fursa hiyo. Nchi zingine hakuna. Tumeelewana jamani? Lakini nchi yetu sheria zake zinatoa nafasi hiyo. Wapo mpaka wengine wanapiga kura, si ndio? Wamefikia hatua wengine tunaruhusu wapige kura. Sasa kwa nini mnaendelea kubaki na wahamiaji haramu? Kwa nchi ya Tanzania hakuna sababu ya mtu kutengeneza mazingira ya kuficha wahamiaji haramu. Ila ni jukumu la kila mtu kuhakikisha kwamba tunatoa elimu kwa wenzetu na tuchukue hatua. Sawa jamani? Jukumu la kulinda rasilimali za nchi, jukumu ya kulinda nchi hili ni letu sisi wananchi ambao ni Watanzania na raia wema wa nchi hii. Tumeelewa jamani? Kwa hiyo kila mtu hapa awe raia mwema. Msiseme tuko 150,000 Kigamboni, kwa hiyo wote ni wema. Sio. Sawa jamani? Ila wewe na mimi sisi ni raia wema. Tufanye kazi yetu vizuri. Kama mwenyekiti wa serikali za mtaa anatukwamisha, sisi tumpite, twende tukafanye mbele. Tumeelewa jamani? Kwa sababu hii nchi lazima iwe na watu ambao wamejizatiti Ajili ya uzalendo na kuhakikisha wanalinda rasilimali za nchi hizi. Vinginevyo tutatoa mikopo, watapata watu ambao sio. Tutajenga vituo vya afya, madawa, hospitali, mwisho watatumia watu ambao sio. Serikali itapanga bajeti ya mwaka mzima, huduma zinazotakiwa Kigamboni. Nyinyi mnasema mko 150, kumbe watu wako 200. 50 hawajulikani. Mtakuwa mnalalamika na mtaendelea kuwa wananchi wa kulalamika. Vijana wanasema ajira hakuna, lakini idara ya uhamiaji ikienda huko kwenye viwanda inakuta wameajiriwa wahamiaji haramu, na vijana wa Tanzania wako humo humo nao wanafanya kazi, lakini wametulia na wahamiaji wao. Kwa hiyo hakuna maajabu yoyote atakayotokea kwenye nchi hii. Tutatosheleza ajira na huduma za afya kama wenzetu wamekunja mikono, wameachia vyombo vichache tu vya usalama vifanye kazi. Lazima wote tubadilike. Sawa ndugu zangu? Kwa hiyo mimi ni ubariki mpango huu na niseme kwamba nimeuzindua rasmi, na operation tutaanza kwenye fukwe zile, tutapita, tutaendelea kwenye maeneo yetu ya wavuvi, tugae kwenye makundi, tuwape wavuvi nani semina hii, tutafute vijana wa bodaboda, tuwape mafunzo haya, tutafanya kila njia na elimu, hata kwenye vivuko tutoe elimu hii. Sawa jamani? Lengo ni kwamba kila mtu ajue tafsiri ya uhamiaji haramu. Kama Muislamu kuletewa bakuli la kitimoto ni haramu, basi ajue kuletewa mtu ambaye si raia na anafanya kazi kwenye viwanda vyetu ni haramu. Sawa jamani? Haramu ni haramu tu, hamna haramu nzuri wala mbaya. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo lazima tujitengenezee, tujinyoshee mistari ili sasa hao waliokuwa huko ndani tuwahamasishe kwamba, na mimi natoa fursa sasa kama mkuu wa wilaya kwa wiki hii, mimi nasema yeyote yule mhamiaji haramu aripoti ofisi ya mkuu wa wilaya au kwa kamanda wa wahamiaji wa wilaya. Hatutachukua hatua yoyote. Sawa jamani? Yeye aje ajieleze, na mume wangu mimi sijui Malawi, tumeshakaa miaka 3 hatuna ndoa, lakini kwa kweli mwenzangu ni mhamiaji haramu DC. Ili tutoe fursa hiyo waje, afu tutafute utaratibu mwingine sasa wa namna ya kuwasaidia wenzetu. Sawa jamani? Kwa hiyo niseme kuanzia leo siku 7 ninategemea ndugu zangu ambao mna wenzetu huko ambao sio raia mnaishi nao, mje mjisalimishe ofisi ya mkuu wa wilaya na kamanda wa uhamiaji wa wilaya. Sawa jamani? Na nataka kuhakikishia hatutawachukulia hatua zozote. Tutawasaidia namna nzuri ya kuishi kwenye nchi yetu. Muishi kwa uhuru, muishi kwa amani, mshirikiane na jamii vizuri, muwe na uhalali. Sawa jamani? Kwa hiyo niseme kwamba wale waliokuwa kwenye viwanda wanafanya kazi viwandani huko, wengine wamejishughulisha kwenye biashara mbalimbali, najua Kariakoo mle wapo wanauzauza. Basi wewe kama ni wa Kigamboni au wa Dar es Salaam au wa wapi, nenda kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya yoyote, nenda kwenye ofisi ya kamanda wa uhamiaji yoyote. Operation hii ni ya kimkoa. Tutasaidiana namna ya kuwasaidia, namna nzuri ya kuweza kuishi kwenye nchi yetu. Tumeelewa jamani? Baada ya hapo tunaanza operation. Na mimi sijawahi kushindwa operation yoyote, na kamanda wangu hajawahi kushindwa. Sawa jamani? Kwa hiyo hatutaki kufika huko. Ukishaacha serikali inatumia nguvu kubwa na rasilimali yake watu, ujue na operation hiyo itakuwa na madhara kwako. Sasa usisubiri huko. Nenda kwa mwenyekiti wako wa serikali za mtaa, nenda kwa mtendaji wako wa kata, njoo ofisi ya mkuu wa wilaya, njoo ofisi ya kamanda wa uhamiaji, wakuu wa taasisi zote za ulinzi na usalama, tuna ofisi ya DSO, sawa? Kuna OCD. Wewe njoo kokote tu, jieleze, eleza kwenye familia, tuko 8, wawili wenzetu sio raia, wako pale, tunaomba msaada, mtusaidie. Mimi ninachohakikishia ndani ya wilaya yangu tutawasaidia kwa 100%. Baada ya kusema hayo, nashukuru sana na niuzindue rasmi mpango huu, na naona kamati ya amani leo wapo, namuona mwenyekiti wangu, naona.
Mkuu wa Chuo Kikuu Kishiriki Cha Marian Maruko cha Mtakatifu Agustino Sauti anapenda kuwatangazia umma kwamba chuo kinaendelea na udahili wa wanafunzi katika ngazi ya shahada kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika masomo yafuatayo: Bachelor of Science in Mathematics and Statistics, Bachelor of Education in Science, Physics and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Geography and Biology, Bachelor of Education in Science, Geography and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Physics and Biology. Muombaji awe na ufaulu wa angalau D2 kwa kidato cha sita na kuendelea, au na stashahada kwa kiwango cha ufaulu wa GPA 3.0 na kuendelea katika masomo ya science. Namna ya kuomba kujiunga, tembelea tovuti yetu www.maruko.ac.tz au fika chuoni Marian Maruko Bagamoyo. Ada ya udahili ni shilingi 10,000. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0769 832 937 au 0713 751 098 na 0674 098 660. Mwisho wa kupokea maombi ni tarehe ya 13 ya mwezi wa 9 mwaka 2019. Imetolewa na afisa udahili Maruko. Wisdom and knowledge for freedom. Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.